Tangu mpate uhuru watu wa Magu, tangu uhuru waliothubutu kumiliki ardhi hapa hawazidi 6,700. Wilaya iliyoanzishwa miaka ya 70 hamzidi hata watu 6,000. Tumeamua kama serikali kuja kuongeza idadi ya wamiliki wa ardhi. Kwanza, nia yetu ni kuwaondolea migogoro nyinyi, lakini kuongeza thamani ya ardhi yenu, lakini la tatu kuongeza usalama wa ardhi yenu. Ardhi iliyopangwa, kupimwa na kumilikisha inakuwa salama zaidi kisheria kuliko ardhi ulioimiliki bila kuwa na nyaraka zozote. Mtu yoyote ambaye nimempa leo hati hii haifutwi. Tumekupa miaka 99, si ndio? Hii hati haitafutwa na mtu yoyote isipokuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo asikutishe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, afisa ardhi, sijui diwani, kwamba nitafuta hati yako. Mwongo, hana uwezo. Kwa nyinyi mliobahatika leo kuingia kwenye zoezi hili, mmejitengenezea usalama wa miliki yenu kwa miaka 99. Na ikiisha miaka 99 tunakuja kukagua ulichokijenga, tunakupa nyingine tena ya miaka 99. Sio kwamba inarudi kwa mwenyewe, inabaki yako, ila karatasi inakwisha, tunakuongeza nyingine. Kwa hiyo hongereni sana ambao mmeanzisha zoezi hili la Kisesa, na ndio maana niliamua kwenye wizara tuwasaidie ndugu zangu wa Kisesa hapa na Mwanza ili tufanye umilikishaji wa haraka kidogo. Wizara ya Ardhi tumewaletea milioni 220. Jukumu hili la kupanga, kumilikisha na kupima ni lenu halmashauri ya wilaya. Meya wa Magu lazima usikie, msijivue. Kazi ya kupanga, kupima na kumilikisha ni kazi za halmashauri. Halmashauri ndio mamlaka za upangaji nchi hii. Msijivue kwenye jukumu lenu mkaachia serikali kuu, ni makosa. Tumefanya tu upendeleo leo, tumewaletea milioni 220 ili mpime viwanja 3,000. Lakini isiwe mazoea. Mmekabidhiwa ardhi kwenye vitongoji, kwenye vijiji mpaka wilayani, muipange, muimilikishe kwa wananchi hawa maskini waliowachagua. Ndio kazi ya halmashauri. Hebu wapimieni ardhi zao walizo nazo, wala hawaombi ardhi zenu. Hapa si mmetambua vipande vya kwao, hamkuwaletea ardhi yao. Hawa kila mtu anajua anamiliki nini. Hebu tambueni ardhi zao, muzipange, muzipime, muwape hati. Kwa kuwapa hati tu mtakuwa mmetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuwawezesha hawa maskini kutoka umaskini wasiokopesheka mpaka utajiri wa mamilionea wanaokopesheka. Kwa mimi naagiza halmashauri zote zisikwepe wajibu wa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi kwa wananchi wao, iwe ni mashamba au viwanja. Ni jukumu lenu halmashauri. Kila mwananchi angependa kumiliki ardhi yake kwa hati, imuondolee mashaka, impe ulinzi na usalama wa ardhi yake. Lakini mwisho wa yote, halmashauri na nyinyi muisaidie serikali kutengeneza walipa kodi wengi zaidi katika wilaya ya Magu. Kwa nyinyi Mwanza mmeanza vizuri. Nataka kuona mikoa yote 26 wananisikia huko, kwamba ningefurahi sasa kazi zote zilizowashinda makampuni yale binafsi zinyang'anywe, ziundiwe vikosi ndani ya mkoa vya watendaji wa serikali, wafanye wao urasimishaji na upimaji mpya kwa kutumia vifaa vya serikali. Gharama zitapungua, lakini watu watamilikishwa kwa kasi zaidi na ulipaji wa kodi za ardhi utafanyika kwa wingi zaidi.
Kisesa ina maeneo mengi. Tumeanza na vitongoji vitatu, lakini tunaendelea kufanya mawasiliano na wizara tuone kama tunaweza kupima vitongoji vyote zaidi ya 38. Kuna vitongoji 20 upande, 22 upande huu na vitongoji 17 upande wa Bujora, kata ambazo ukiziona kama zimeungana. Kwa hiyo mpango ni kwamba tuendelee kufanya upimaji ili wananchi waendelee kunufaika, kwa sababu upimaji huu una faida kubwa kwa wananchi. Kwanza kiuchumi, anaweza kutumia hati ile kujenga uchumi binafsi, kwa maana anaweza kutumia ile kupata kwenye taasisi za kifedha kupata mikopo na vitu namna hiyo. Lakini kwa kiwango kikubwa sisi kama halmashauri faida tunaipata nyingine Inapunguza migogoro ya wananchi kwamba ile hali ya wananchi kusema fulani ameingilia eneo langu na nini inapungua. Kwa hiyo tunapata faida pia kwamba migogoro kwa wananchi inapungua. Lakini kwa serikali pia tunakusanya mapato, inatusaidia kukusanya mapato ya halmashauri. Kuna gharama za upimaji kidogo, lakini tunasaidia kuongeza mapato ya serikali kupitia kodi ya ardhi ya kila mwaka. Kwa hiyo wanapopima watu wengi wakawa na hati watu wengi, manake mapato ya serikali pia yanaongezeka kwa sababu wananchi wale wanalipa kodi ya ardhi kila mwaka. Ndio jambo ambalo linafanyika leo, na tunashukuru Wizara ya Ardhi kwa jinsi wanavyoenda kushirikiana na wilaya yetu ya Magu, lakini pia kwa jitihada za mapato ya ndani ya halmashauri tumeweza kupima eneo la viwanda. Si mbali sana kutoka hapa Kisesa, ni kama kilomita 8 kutoka hapa tulipo. Tumepima viwanja 34 vya viwanda vikubwa na vidogo. Tunawakaribisha wawekezaji. Viwanja vile vinauzwa kwa bei ndogo sana, lakini tunakaribisha mwekezaji yote ambaye yuko interested kuja kuwekeza Magu. Tuko tayari kushirikiana naye, tuko tayari kumpa kiwanja kwa ajili ya kiwanda kwa masharti nafuu kabisa.
Jina ninaitwa Belekea Erasto Ngwasi au Mrs. Tumsifu Kasa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kupata hati hii. Kwa kweli imekuwa ni neema kwetu. Kwanza kupata hati huwa ni changamoto na inatumia gharama nyingi. Wakati mwingine mtu unakuwa huna uwezo wa kusema uwaite wapimaji waje wakupimie wewe peke yako uweze kupata hati. Lakini kwa kutumia upimaji shirikishi tunashukuru Mungu sana, rais wetu ameweza kulifanya hili na waziri wetu wa ardhi ameweza kufika kwa ajili ya kuweza kutugawia hizi hati. Tumetumia muda mfupi sana. Ndani ya siku 3 tayari tumeweza kupata hati zetu. Upimaji umefanywa vizuri kabisa kwa kushirikishwa vizuri na hati zetu hazikutusumbua kabisa na kwa gharama ambazo ni nafuu kabisa. Tunashukuru sana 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 kwa ajili ya hili. Lakini pia limekuwa likienda kwa uzuri kwamba kwenye upimaji wanawashirikisheni kama eneo unaweza likachukua kwa jina la mume peke yake au mume na mke au mkampa mtoto. Kwa mfano kama sisi kwenye familia yetu kuna kiwanja ambacho mimi nimeandikishwa mimi kama mama wa nyumba, lakini kuna viwanja ambavyo vimebeba jina la baba kama baba mzazi, mume wangu, lakini kuna viwanja ambavyo pia tumeandika kwa majina ya watoto na vyote havikuwa na shida yoyote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli wametuwezesha, na tunajua kupitia upimaji huu na umilikishwaji huu barabara zitakuwepo za mitaa, mji utajengwa vizuri, maendeleo mengi yataendelea kuja. Uhitaji wetu huku sana ni maji. Maji ni changamoto kubwa, lakini tunajua kwa ajili ya kuanza na haya na maji pia tutayapata.